Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia tumeweza kutoka draw bila bila. Kikubwa nafikiri ambacho tumeweza kukionyesha leo ni discipline kubwa ambayo tumeweza kuionyesha katika safu yote ya ulinzi pamoja na timu nzima. Yale yote aliyotufundisha mwalimu, naamini leo ndio kitu ambacho tumeweza kukifanya na tumeweza kutoka draw katika timu hii.
Hamkuonekana kutengeneza nafasi za kutosha, pengine mliingia kwa ajili ya kutafuta sare.
Hapana, unajua unapocheza na timu kubwa, kila timu inakuja kwa mbinu na taktiki zake. Mimi nachoshukuru Mungu kwamba timu yangu imeweza kucheza kwa discipline, japokuwa hajatengeneza nafasi kubwa, lakini nafikiri mwalimu ameweza kuliona hilo, nafikiri atalifanyia kazi zaidi.
Sawa sawa, alama moja sasa inakwenda kwa upande wako mkiwa mjapoteza mchezo katika msimu huu. Hii inamaanisha nini kwa kikosi cha Yanga msimu huu?
Hii inamaanisha kwamba safari hii tuna nia ya kuchukua ubingwa tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo draw hii na tumepata pointi hii moja, tunaweza kushukuru Mungu mpaka sasa hivi hatujapoteza mechi aina yoyote.
Gadiel, shukrani sana.
Asante sana.
Nafikiri kikubwa tumefanya kile ambacho mwalimu anatufundisha, kutengeneza nafasi nyingi katika game. Tumetengeneza kweli nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo nafikiri mwalimu katika game ijayo atatuelekeza zaidi katika mazoezi kwamba nini tufanye.
Muda mwingi Yanga walionekana wako nyuma, unadhani nidhamu yao ya kulinda lango lao ndio imesababisha leo hii mkapoteza nafasi hizo?
Kikweli kama unafahamu hii ni mechi ya watu ambao tunafahamiana. Kwa hiyo kila mtu anakuja kwa ajili ya kujilinda kwanza pamoja na kumshambulia. Lakini kwa upande wenzetu umeona muda mwingi kwa sana wajilinda, ndio maana sisi tumetengeneza nafasi nyingi sana ambazo tumeshindwa kuzitumia.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.